Mnaijua mitego? Eh? Vijana waliowahi kutega kware, ndege na sungura, mnaijua mitego? Mnaijua? Mtaniambia mitego ya aina gani? Bwana Yesu atukuzwe. Mwezi wa Bwana ataimarisha agano lake na wewe na mimi, na tulilinde hilo agano ambalo tumefanya jana, si ndio? Jana tulifanya agano na Bwana, sawa sawa. Mimi nitakuwa na mambo machache, lakini kazi yangu kubwa ni kuhakikisha tunategua mitego. Mwezi tumeuanza kwa kushika agano na Bwana. Leo ni tarehe 4 au ni siku ya 4. Zimesalia siku 26 au 27. Katika siku hizi 27 kuna mambo mengi yanaweza kutokea. Na nilisema juma, ilikuwa juma ngapi, nikasema yawezekana mwezi huu ukawa mgumu kwako au ukawa na mambo magumu kwako, lakini kwa sababu ni mwezi wa kushika agano ambalo tulilifanya jana, utapenya. Utapenya. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii. Nitarudia kusema, nilikuwa namuuliza siku moja Paulo, hivi wewe uliwahi kwenda chuo kusomea haya? Anasema hajawahi. Uliwahi kujenga jengo kubwa kama hili? Anasema hajawahi. Kwa hiyo ujue ni nani? Mimi nikikuonyesha jengo nililojenga Dar es Salaam la kanisa, jengo linaning'inia, yani madhabahu linaning'inia, ukumbi unaning'inia, kule juu hakuna nguzo yoyote iliyobeba slabu ya juu, zile zege. Walikuwa wanatoka wanafunzi vyuo vikuu kuja kujifunza kwangu. Mimi sijaenda chuo kikuu kujifunzia ujenzi, lakini nilikuwa mwalimu wa wanafunzi wa chuo kikuu. Mainjinia wanakuja kuniuliza tunafanyaje? Mungu ndio mjenzi namba moja. Mungu ndio mjenzi namba moja. Hata wewe unaweza ukawa injinia wa nyumba yako, ili mradi umsikilize Mungu anataka nini. Unaweza ukawa na elimu yako ndogo ya ufundi, lakini Mungu akaongeza kipaji na kipawa, na kupitia Roho Mtakatifu huyo huyo anazidi kukuongeza. Watu wengi ni waoga, na hasa watu waliookoka. Ukiwaambia kuthubutu kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu, wanaogopa. Kama mtu anaogopa kutoa pesa, je, utamwambia aning'inie juu ya paa? Anaweza? Mtu ukimwambia tunafanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu, anaona la, sasa hizi hela sinazitupa, hili sinalitupa. Hiyo ni mitego. Unajua adui anaweza akakuambukiza maneno ambayo ukiamini yanakumaliza kabisa. Kama mmesikia somo la maombi ambalo nilikuwa nafundisha jana na leo, na nimemalizia jinsi gani tunavyoweza kuomba tukafanya vita vya kiroho, tunatumia kanuni zipi? Na nimesema, nimetoa ahadi kwamba nitafundisha kanuni mbili za kupanda na kujenga baada ya kubomoa na kung'oa. Mungu akinipa neema nitaliandaa hilo somo, nitalifundisha. Kwa hiyo maombi ya kuvunja mitego au kutegua mitego katika maisha yako. Na ninaweza nikazungumza vitu vingi sana ambavyo wewe mwenyewe umevipitia. Kwa mfano, mitego ambayo inaandaliwa na mamlaka za kipepo, sio lazima watege kamba kuzuia mapito yako. Sio lazima wachimbe shimo ili wewe utumbukie. Sio lazima waweke misumari miba ili kuchome usiendelee mbele na safari yako. Sio lazima wakutege dawa. Dawa sio mtego wala sio dawa inayoua. Kinachoua ni maneno. Nini?
Maneno ya kuwapiza kwa mafundo na manuizo ambayo mwanadamu anakunenea wewe kulingana na kile ulichokiishi ukamtendea mtu, au kwa sababu kakuonea wivu. Wewe ungejua jinsi ambavyo watu walikuwa wanasoma dua hapo mjini ili Mwemezi afe, kazi hii isiendelee, ungeshangaa. Na wengine waliotoka humu walienda kushikamana na wao pamoja na wanaojiita si watumishi wa Mungu na mashehe na waganga, wanakaa mahali kuomba dua nife. Mitego yote ile ambayo walitengeneza haikufanikiwa. Kama ni mapepo waliyatega, hayakufanikiwa. Majini waliyatega, hayakufanikiwa. Maana kitu ambacho ni mtego ni kile ambacho kinaweza kikakuingia. Kwa mfano viumbe visivyoonekana, majini na mapepo. Nimewahi kuwafundisha hapa kazi za majini na mapepo yanafanyaje kazi na majina yake. Basi wanaweza katumwa au yakatumwa kwa ajili ya kuja kukuharibia, na lengo ili ufe, Mungu akose. Sasa leo kwa sababu tuna maombi ya kuvunja mitego yoyote ambayo itawekwa ili usimalize mwezi huu wa agano na usiingie mwaka mpya wa Bwana kututia nguvu mpya kwenye maisha yetu, basi mitego yote hiyo itavunjika, itanasuliwa, itateguliwa, tutavuka kwenda kule ambako Mungu amekusudia. Iko mitego mingi ya wanadamu ambayo huitumia kwa ajili ya kunasa miguu ya watu. Yule binti alikuwa ananisimulia alivyokuja kanisani mwaka jana mwezi wa 6. Akasema nilikuja nimeparalyze mkono wangu wa kuume pamoja na miguu. Sasa nikawa najiuliza kwanza, ndio nikamshangaa. Nikasema mbona nakuona kanisani ulikuja kuja nishasahau. Mitego ni vitu vinavyotumika kwa ajili ya kuua maisha yako, kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako. Kila mtego unaofanyika kwa ajili ya kukuharibia, leo tutahakikisha mitego yoyote ambayo wanaipanga kunasa, kutega ili uteguke, hutateguka, hutanaswa, hutanasika, hutakamatwa, hutatumbukia. Haleluya! Mitego ipo. Mimi nimekuwa nikiendesha gari muda mrefu tu na nimekuwa mzoefu wa barabara. Siku moja nilipata ajali mahali ambako huwezi kudhania. Nilikuwa nimetoka site, nimepewa kazi, nimebeba burungutu la hela liko ndani ya begi, hata mke wangu alikuwa hajui. Wakati narudi nikambeba mchungaji mmoja yule wa Mwanza, alikuwa ametoka nyumbani mwake anakwenda kanisani. Nimepitia njia ya msitu unaitwa msitu wa Panya. Wakati naenda nilimkanyaga nyoka, lakini nilipomkanyaga yule nyoka nikasikia sauti ikanaambia, hurudi wala ufiki salama, nyoka wa msitu huu wao wauawe. Nikasema atarudi. Wakati narudi nimemshusha yule mchungaji, nimeanza kupiga kona, napandisha hivi, nikasikia kadude ka taa ya breki kule nyuma kananipiga mkononi. Sasa nashangaa kilichonipiga, gari imefungwa, haina vioo, viko vyote vimefungwa, hakuna kinachoingia ndani. Sasa nikasikia pancha, kumbe gari ilikuwa imeshapata pancha, na nilikuwa mwendo mdogo kama spidi ya 60 hivi. Basi mahali pale ndipo alikuwa ametokea mtu kufa na familia yake, eneo hilo hilo, alafu kuna kamteremko. Mara moja wenyeji wa pale wakasema hajafa huyu, wakaanza kusimuliana, mama fulani amekufa hapa na watoto wake na hivi na yule mwaka jana ilikuwa hivi hivi. Nikachomoka ndani ya gari nikawaambia mimi sijafa. Na gari hiyo nilikuwa nimeinunua kwa binti yangu wa kwanza, aliniuzia mimi nikainunua. Gari hiyo ndio nilikuja kupata nayo ajali kwa mara ya kwanza. Sikuumia, gari ingawa iliharibika, nikapata Lakini nilijua kuna mitego ambayo huwa wanatega katika barabara au njia. Kuna mahali ambapo mizimu, mapepo yanafanyia ibada kwa ajili ya kutoa kafara, na maeneo hayo huwa mnasikia kwamba mahali hapa ajali zinatokea mara kwa mara, na utaangalia maeneo yale ambayo ajali zinatokea mara kwa mara, imekuwa ni historia. Sasa sisi kama kanisa, wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu, mwana maombi, ukisikia eneo ambalo watu wanakufa sana, ajali zinatokea sana, nenda kapige maombi, piga fire hapo, ili usije ukadhurika hapo. Maana yake mitego inapotegwa, haijalishi ni nani atakayepita na mtego ukamnasa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona mitego mingi. Siku nilipokuwa nimenunua gari ile Noah ile ya silver ambayo nilikuja kuiuza, siku naileta Kahama, maana yake ilikuwa nikaenda nikaichukua, nikasema sasa naendesha nakuja Kahama nayo. Nikakuta lori limetegwa limekingama barabarani. Ukiwa nakaribia kumaliza mkoa wa Pwani, panaitwa Bwawani, kuna gereza la Bwawani. Sasa kuna msitu na mteremko mrefu. Sasa wakati nimeanza kuteremka, niko moto, yani nimekanyaga bati 140, gari inateleza kweli kweli, na mimi nafurahia gari inapoteleza, hakuna kitu barabarani. Wakati nimemaliza ule mteremko, nataka kuanza kupanda, Waswahili wanasema hamadi, yani ni kitu cha kushangaza. Ninaona lori usiku gizani limekingama, si barabara hivi, limekingama hivi. Akili ikaniambia nikanyage breki, sauti ikasema usikanyage breki, pita hapo hapo. Sasa nikawa najiuliza nipite hapo hapo wakati lori linakuja. Sasa mwenye lori sijui ni Mungu alimwambia mpishe huyu bwana, nikampiga full light akaliweka pembeni na mimi nikapita hapo. Sasa wakati napita pale ambapo lori lilikuwa limekingama, nikakanyaga maji. Tairi za mbele nikasikia nimekanyaga maji, tairi za nyuma zikakanyaga maji. Mbele ya kichwa cha lori pale ambapo limekingamia pia kuna kamto hivi. Nikajiuliza, huu mto unatoaje maji huku barabarani, au hili lori linavuja maji na mvua ilikuwa hainyeshi? Wakati nimeshavuka pale, sikurudi kugeuka nyuma, nikasikia sauti ikaniambia, sio wewe uliyevuka hapa, ni mimi niliyekuvusha. Nikasema haleluya. Nikaamini kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Mitego yoyote ambayo watakutegea barabarani, njia yoyote, njia panda, kitandani kwako, hata kama mtu ataiba nguo akaweka tego kwenye nguo hiyo, nataka nikwambie mitego yote itavunjika, itanasulika, utapona, utavuka. Na ukiangalia mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kushangaza, si ni kweli? Mmesikia mambo mangapi ya kushangaza? Si mengi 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 mengi, lakini hatujavuka na tutavuka. Tunaingia mwaka wa kutiwa nguvu. Hizo nguvu utakazokuwa nazo mwaka 2021 zitakuwa ni za hatari, zitakuwa za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sina shaka ya kwamba wewe utawekwa huru mbali na mitego yoyote, mbali na matego yoyote, mbali na kamba zozote. Wewe usije ukafikiri kwamba unaweza ukaondoka kirahisi. Sio rahisi ukaondoka kama umekanyaga humu na unamwamini Mungu wangu ambaye nimekufundisha, nimekuhubiri, ukamjua na neno lako umelijua. Shika huyo Mungu usimwache. Haleluya. Utashangaa watu wanasika kila siku, wanakufa kila siku, wewe huna machozi ya kumlilia ndugu yako. Wewe unaweza ukazuia misiba ya nyumbani kwako. Wewe kila mara nawaambia, wewe ndio unayeweza kukomesha misiba na vilio nyumbani kwenu, sio mtu mwingine, ni wewe peke yako. Haleluya. Ni maombi ambayo nimepewa na Mungu kwa ajili ya kuja kuondoa mitego ambayo imetegwa au imepanga kunasa miguu yako Au kuharibu mapito yako. Na tutaomba kwa kumaanisha ili tuhakikishe mitego yote inateguka au inavunjika. Jana mliona maombi tuliyoomba, ndio maana tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kuomba kila siku hivyo hivyo kama ulivyozoea, lakini kama Roho wa Mungu anakuongoza katika kuomba, basi kuna njia mbalimbali tutazitumia kuomba ili tuweze kufanikiwa katika yale ambayo tunayaomba. Mwezi uliopita huu tuliomba maombi ya kabla ya kumaliza mwaka. Haleluya. Na leo tunaomba maombi ya kutegua mitego na vitanzi katika maisha yetu. Kitanzi ni kitu ambacho kinafunga au kinakamata. Kwa hiyo chochote kile ambacho walipanga kikukamate, kikuue, hakitaweza kukuua. Haleluya. Mtu wa Mungu Ayubu anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu sura 18 mstari wa 10. Anasema hivi, yani anamsema adui yake, ameficha tanzi chini na mtego umewekwa njiani. Fikiria, tanzi linawekwaje chini na kuweka mtego njiani? Na kwa nini walikuwa wanamtega Ayubu? Alikuwa na nini ambacho kilisababisha ategwe au awekewe tanzi? Wewe pengine unaweza ukawa huna ugomvi na mtu yeyote, huna kesi na mtu yeyote, lakini ulimwengu wa giza au mawakala wa giza wasingeona unasimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na maisha ulionayo, kwa ajili ya wokovu ulioupokea. Kwa hiyo watakuwekea tanzi chini, watakuwekea mtego njiani ili ukunase usiendelee kumshukuru Mungu. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi kwa ajili ya kutuokoa dhidi ya mitego, lakini ametupa kibali cha kuomba ili kutegua hiyo mitego au kuivunja hiyo mitego kwa maombi. Haleluya. Haleluya. Uko tayari mitego ambayo walikuwa wameiweka? Tanzi zilizokuwa zimewekwa. Wewe hujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona ni kawaida, lakini nataka nikwambie ulimwengu wa giza uko kazini, haulali. Leo nilikuwa nafundisha habari za kuwa na kiasi na kukesha. Wangapi walinisikia? Nikasema hivi, kuwa na kiasi ni kupunguza vitu ambavyo tunaviongea, vitu ambavyo tunaviongeza kwenye neno la Mungu. Na hata wakati mwingine kwenye kulaumu na kujilaumu au kunung'unika, lazima tuwe na kiasi katika mambo tunayofanya. Na pia nikasema kukesha ni sawasawa na ulinzi, ili kuzuia uone, usikie kile Mungu anachoagiza, anachosema, ili ukisimamie Mungu apate kutenda. Haleluya. Kwa hiyo kukesha sio kulala macho kanisani unaunguruma. Nyumbani kwako, hata hapo ulipo, unatakiwa kuachilia masikio yako ya rohoni yasikie nini Mungu atakachokisema ili upate kutenda na atakavyojibu juu ya maombi yako. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wamepotosha. Makanisani kuna watu ambao ni mbumbumbu au maamuma, wanafundishwa habari ambazo hazipo. Mnakesha kanisani, mnaunguruma, mnasema tulikuwa tunaomba, lakini bado mambo hayaendi. Mtu anaweza akakufunga hivi hivi bila sababu, hujamkosea. Anaharibu maisha yako, anaharibu kazi yako. Kwa hiyo mitego na matanzi yapo, na wanaoyaweka wewe huwajui, hujawakosea. Lakini kazi ya mawakala wa shetani ni kukufungia wewe usifanikiwe, watoto wako wasipone, maisha yenu mfilisike, hata kama mna mali. Usije ukajivunia zile mali ulizonazo leo. Wako mawakala wa shetani, kazi yao ni kutega mitego ili mfilisike. Hufilisiki ng'o kama ukijua. Na kwa kuwa umejua leo, suluhisho la mitego halitakuwepo, la kukutega halitakuwepo. Haleluya! Kwa hiyo Mungu atasimama na wewe katika kuhakikisha mitego yote inanasuliwa, inateguliwa, inavunjika. Hayo matanzi ni sawasawa na wavu. Wangapi waliwahi kuwinda sungura au swala au waliwahi kuona? Unakuta kule Wavu wanautanda hivi, alafu baadaye wanaanza kufukuza hao swala, sungura, sijui nini, wanaenda wanatumbukia kwenye ile mitego. Na wewe pengine unaweza ukawa unafukuzwa ukajikuta umenasa kwenye ile mtego au kwenye lile tanzi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashughulikia habari ya tanzi na mitego. Na sasa ni hatua ya kwenda wapi? Haina maana unaweza ukafika Kanaani. Kwani wana wa Israeli waliotoka Misri wakavuka bahari ya Shamu wakaona matendo makuu, wakala chakula cha mashujaa, wakanywa maji ya mwambani, walifika? Walifika? Kama Mungu alikuwa amemteua Musa kuwa yeye ndiye awe kinara wa safari ya kwenda Kanaani, akaishia njiani na watu milioni ngapi wakafa. Itakuwaje sisi? Kwa hivyo bado safari inaendelea, lakini ina mitego mingi ambayo tunahitaji kuitegua. Shuleni kule tulikuwa tunafundishwa kitendawili tega. Unajua maana yake? Kitendawili tega, unajua maana yake? Alafu ukisema kitendawili fanyaje? Tega. Tega ni kutegue. Mnakumbuka eh? Wangapi wamekumbuka mambo ya shuleni? Kitendawili tega, tega ni kutegue. Mwanashangilia. Kumbe ni kitendawili, ni kama mitego, unategewa kwa maswali ili ushindwe kuyajibu, umpe mtu mji. Maana ya kumpa mtu mji, maana yake ni kumpa kibali chako, kumpa mamlaka yako. Wewe unayaona ni ya Kiswahili, ni ya shuleni, lakini yana maana katika ulimwengu wa roho. Mmetegua vitendawili vingapi au mmetegwa vitendawili vingapi kwenye maisha yenu? Na mmejikuta mmetoa kila kitu kwa watu. Nakupa mji wa Dar es Salaam, wewe hujawahi kwenda Dar es Salaam. Nataka mji wa Mwanza, hujawahi kufika hata Mwanza, hata ndoto ya kufika Mwanza hakuna. Kwa hiyo mitego ni vitu ambavyo havionekani, ni maneno yanayozungumzwa ya kunase kutokana na ulimi wako au kile ambacho utakikiri. Kwa hivyo kwenda Kanaani hakumaanishi utafika Kanaani. Kinachotakiwa kumaanisha kufika ni kufanya kazi ya kutegua mitego ili ufike. Hamjasikia? Kama umedhamiria kwenda Kanaani, ni lazima ufanye kazi ya kutegua hiyo mitego. Usingoje mweme za kutegulie. Mimi sikutegulii mtego, mimi nategua ya kwangu. Ila ninakwambia kwamba iko mitego. Linda watoto wako kwa maombi. Linda mume wako kwa maombi. Jilinde kwa maombi. Na maombi tunayoomba haya ni kwa ajili ya kutufikisha mwisho wa mwaka, kuanza mwaka mpya, tuone mwaka mwingine tena na tena na tena. Zamani watu walikuwa wanatega sumu kwenye chakula, lakini siku hizi hawatumii sumu, wanatumia utaalamu huu. Tanzi wanaweza kanunua jini wakalisomea arubadili, mnasikia arubadili au dua ya mauti, likatumwa jini makata, likakusubiri pale. Wewe kwa sababu hauko vizuri wala huna masikio ya kusikia ya kuonya kwamba usipite hapa, unaenda unajitumbukiza pale. Mmenielewa wana wa Mungu? Mnanielewa? Mmeelewa au mmelewa? Ah, mmeelewa eti. Maana mnaweza mkawa mmelewa, mnasema tumelewa, kumbe hamjaelewa. Tuko tayari kufunguliwa, yaani free kutoka hapa kanisani na nyumbani kwenu na njiani na kazini na kila mahali unapokuwa. Free, sema free, sema huru. Kwa hiyo tunaenda kuwekwa huru mbali na hivyo matego, tanzi, mitego. Nafikiri wengi mnajua kitanzi maana yake, si mnajua? Ukitaka wewe nenda pale magereza, kamuuliza askari magereza, hivi kitanzi kinafananaje? Wanaweza wakakupeleka wakuonyeshe mahala wanaponyongea.
Lazima ukiri neno usiku na mchana. Kila yakija mamitego hayo, matanzi hayo, au akiyatuma au akiyaruhusu yakujie wewe, hayatakutikisa kamwe, kwa sababu umejua kwamba iko mitego, yako matanzi. Ukipoteza shilingi 100 au 200 au 1000, si unaitafuta hata uvunguni, si ni kweli? Jaribu kupoteza hela uone unavyohangaika kusachi pochi zote mpaka na nguo zote unatoa ili uipate hiyo shilingi yako. Na Mungu alikuja kututafuta sisi tuliokuwa tumepotea, ili kutufungua kamba za uovu, kutufungua mitego ya uovu, kutufungua matanzi ya mauti. Hutakufa. Hata kama walikuwa wamepanga kesho ndio mwisho, hufi na ufikii huo mwisho. Kwa sababu leo tunataka tukate hiyo mitego. Walikusudia ufe, utakufa. Utafanyaje? Mtego au mitego ni kama ilivyokuwa unategwa na mapepo. Yaani mitego ni kutegewa na mapepo au majini. Niliwahi kutoa mfano wa ndugu mmoja alikuwa anafanya kazi mgodi wa Geita, EGM pale. Sasa chanzo cha matatizo yake kilitokana na kitu kilichomgonga kichwani. Yalisikia kama tawi limemdondokea au jani la mti limdondokea, akaanza kufanyaje? Anahangaika kupangusa kitu kilichomshika kichwani. Akahangaika, akaangalia aone kilichomdondokea. Kuanzia hapo ndio mambo yake yakaharibika. Akaacha kazi mgodini, akaenda mpaka Mafiga Matatu Burundi kutafuta dawa. Unajua safari ya kwenda Burundi huko Mafiga Matatu, wengi wameenda lakini hawakupata suluhisho. Kuna mtu mmoja aliniambia kitu cha ajabu, akasema aliwahi kuingia mpaka ziwa Tanganyika pale kuzimu, akachanjua kuzimu, akatoka. Sasa mtu wa namna hiyo anatafuta eti bahati, anatafuta utajiri, hajapata mpaka leo, anaishia kuwa kichaa. Hata huyo ndugu alikuwa kaharibikiwa. Mungu atusaidie leo. Sema leo, leo watakapokutega hawatakunasa, watakapojaribu kukushika shingo yako kukunyonga hawatakunyonga. Mitego itaharibika. Mimba yako unayotaka kuinyonga hiyo haitakufa, haitaharibika, haitavia. Kazi yako unayotaka kuharibu haitaharibika. Mitego yoyote ambayo shetani alikuwa ameitega, mapepo, majini yaliyotegwa kwenye njia panda, leo tunayapiga na kuyasaga tiki tiki. Jiwe kuu la pembeni likiangukia hayasalimiki. Wewe utapona, hautakuwa miongoni mwa wale watakaochinjwa. Niliona wakati wanataka kunioa kwenye gari basi, wakati nimeenda nyumbani kule, naenda mkweni, kweli uchawi duniani upo. Yule baba mwenye gari alikufa kwa sababu alikuwa ameenda Israeli kuhiji. Alikuwa na maroli na mabasi, na maroli yake alikuwa anaenda Uvinza kuchukua chumvi. Sasa wakati ameenda Israeli kuhiji, kulikuwa na padri mmoja akawa anatembea na mke wake. Wambea wakamwambia, mke wako Maelena anatembea na padri Kalikawe. Yeah. Yule mzee akawa kichaa. Akaweuka, hatimaye akafa.
Sasa mimi silikuwa nakaa huko Tabora, nikawa nimeenda. Mabasi yalikuwepo, mtoto wake alikuwa anasoma Canada, anachukua PhD ya mwisho. Sasa tumejipakia kwenye basi, maana yake ndugu yangu ameolea humo kwenye familia hiyo. Wote kijiji kizima, baba yangu, rafiki yangu, wote tumo ndani ya basi, tumejazana kama maembe yanapelekwa Dar es Salaam kwenye kiwanda cha Azam. Kisa ni gari la ndugu yetu. Walikufa watu 39. Mimi nilipona na baba yangu alipona na rafiki yetu alipona. Nataka nikwambie, shetani huwa anatutega mahali padogo tu. Niligundua kumbe kufa ni dakika moja tu. Dakika moja. Utajipakiza kwenye gari ambalo hukupanga, na tulikuwa hatukupanga. Sisi tukasema tutasubiri gari la ndugu yetu, tena nyumbani kwake ndio kituo tunapakiliwa, nyumba iko hapa, tunasimama hapa tunapakiliwa, tunajua huyu ndugu yetu ndio mwenye gari. Kumbe kulikuwa na maagano kwenye biashara na mabiashara na mabiashara alikuwa anafanya. Kumbe yule mtu wakati walipokuwa wanatoka Uvinza, walipakia mama mmoja kwenye gari, wakamdhulumu mzigo wake. Sijui kulikuwa na shilingi ngapi, yule mama akawalaani. Na sisi tukaja kupitia kwenye laana hiyo, tukaponea kwenye tundu la sindano. Kudhulumu mali za watu, ndugu, ni hatari. Unaweza ukaua ukoo mzima, ukaua kijiji kizima, na watu wote wakaambatana na wewe katika dhambi hiyo uliyoifanya. Tunapozungumzia habari ya mitego na matanzi, sio uchawi peke yake, hata maisha yetu tunayoyaishi kwa kuwakorofisha watu, kuwadhulumu watu, kufanya vitu vibaya kwenye jamii, watu wakikulaani. Nimesema ni maneno yanakunasa. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kwenye maisha yetu, katika maisha tunayoyaishi na watu. Ndio maana lazima tujichunge. Biblia inasema jilinde na watu, jilinde na ulimi. Kwetu wanaita kashoke, ngurumbili ni hatari. Mwanadamu unayemuona hapa amevaa gauni, akitoka nje anabadilika, anakuwa shetani mwenye mguu mmoja. Naweza akafanya chochote, akakunyonga na watoto wako, kisa kitu kidogo. Kwa hiyo tuwe makini hata huko tunakokaa, maneno tunayozungumza, tunaishije na watu, ni maneno gani ambayo tunawaambia watu, ili tusije tukaingia kwenye mitego. Na msipende sana kujikweza, kujiinua. Mimi nimejifunza maisha yangu, na nimeona Paulo naye anasema jamani, mimi sitaki sifa, lakini amekaa na mimi ameona mimi naishi maisha ya kawaida kawaida sana. Na unaweza ukanicheka ukasema huyu mtu wa Mungu mbona sasa aonyeshi ule uaskofu? Ndio maana nimemwambia mambo ya kunitukuza, sio askofu mkuu nani, muachage navyo. Mimi ni mtu wa Mungu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa, kwa sababu nikijitukuza nitakuwa na maadui wengi, na sasa hivi maadui wengi wamepungua. Wakati ule tulipokuwa tunaombea mapepo pale, walikuwa wanatuma mapepo ya kupiga, ya kurusha ngumi, mengine ni mafisi yanakuja kutaka kung'ata miguu. Siku moja sikuwa naomba, nikasema kuna wengine hapa wamepewa mikono ya fisi, midomo ya fisi. Ni mama mmoja silikaanguka, si tukafikiri limelala. Kuja kuangalia linakimbilia mguu ling'ate. Nikasema ala. Kwa hiyo kazi ya Mungu inahitaji uwe makini sana, na wokovu unahitaji uulinde kukaa uweponi mwa Bwana. Yaani ujilinde na uovu, ujilinde na wanadamu. Wanadamu sio wazuri, ngurumbili sio watu wazuri. Wewe unawalingia watu hapa kanisani, unatikisa tako, wanasema uolewi no. Kila ukichumbiwa watu wanakuona wewe ni mwanaume tu. Si wama wazuri huko, mbona hawaolewi? Kwa nini? Huwezi kujua ulikuwa unawalingia watu. Unatembea. Anasema subiri ulinge. Anasema ngoja tuone, analinga tuone kama ataolewa.
Mishale yote inarushwaga pale, lakini ikija haikuti mtu. Mimi nikikaa hapa, hata wakirusha mishale yao hawamuoni mtu, watarusha, wanarushia kitu na ninakikalia, wala sichomu hiyo mishale. Haleluya! Kwa sababu ngoja nikwambie, unapokuwa umelipokea neno la Mungu ukaliishi, ni kweli mtaniona hapa nakula ugali na samaki, ni kweli nitakula ubwabwa na ndizi, lakini katika ulimwengu wa roho nabadilika na kuwa neno, na wewe ubadilike uwe neno, ili mishale ikijaribu kukunasa isikunase. Unaweza ukafikiri mimi nazungumza tu kama story, lakini nakwambia hivi, wakati mwingine maadui wanapotutafuta hawaoni hata mahala tunakolala, hawaoni hata tunakopita, hawaoni. Mungu akuwezeshe ukae uweponi mwa Mungu ili upone kwenye haya majaribu ya mitego. Baba, ukanisafishe, ukanitakase, moyo wangu uwe mweupe kama theluji. Bwana wa majeshi, niwe mweupe kama theluji. Bwana Yesu, unikomboe kutokana na mitego na matanzi ambayo adui zangu wamenitegea katika njia panda, wamenitegea kwenye kona, wamenitegea mlimani, wamenitegea bondeni, wamenitegea kwenye miinuko, wamenitegea kwenye vichochoro, wamenitegea katika njia za miinuko. Nikiwa kwenye gari, nikiwa kwenye chombo chochote cha moto au baisikeli au natembea kwa miguu, nyoka ambazo ni kamba za uovu, kamba za moto zisininase, wala kisigino changu kisigongwe na nyoka, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ninaleta maombi yangu yafike kwenye kiti chako cha rehema, ili mimi nionekane kwamba nimesamehewa mbele za kiti chako. Unirehemu katika jambo lolote, ee Mungu, nililolitenda kinyume na mapenzi yako. Nimetenda mambo mengi kwa akili zangu, nalijiona nikiwa sawa, nilijiona nikiwa sawa, kama neno lako linavyosema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nikajiamlia yale ambayo mwenyewe Mungu ulitakiwa uniamlie, nikajiamlia mwenyewe, nikajipangia mwenyewe yale ambayo Mungu kutakiwa mimi sikutakiwa kujipangia. Bwana, ninaomba msamaha, unisamehe mtoto wako mimi ambaye sionekani mwenye haki mbele zako. Mashtaka yoyote ambayo yako mbele yangu yanayohusiana na dhambi zozote, ninaomba unirehemu, unitakase kwa hisopo, kwa damu ya Yesu, unitakase kwa maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu. Kila kiambaza kilichoko mbele yangu, kilichojengwa au ukuta uliojengwa kwa sababu ya makosa na dhambi na uovu niliyokutenda, jioni ya leo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inisafishe na kunitakasa, ili nisinaswe nikanasika, ili nisitegwe nikategeka, ili nisikamatwe nikakamatika, ili nisishikwe nikashikika. Jioni ya leo naiondoa miguu yangu katika njia za waovu, naondoa kinywa changu katika njia za waovu. Sitategwa kwa maneno yangu, sawa sawa na neno lako linasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Sije nikashikwa nikashikika kupitia maneno yangu ya ahadi nilizozitoa, ya maneno niliyoyanenea watu. Jioni ya leo ninaomba kuwekwa huru, ninaomba uniweke huru, mbali na huo uovu, mbali na hao watesi, mbali na hizo kamba, mbali na hiyo mitego, mbali na hayo manuizo, mbali na hayo mafungo, mbali na hayo matanzi. Kila tanzi lililowekwa mahali ninapopitia lisinione shingo yangu, lisikione kichwa changu, lisione miguu yangu, lisione mikono yangu.
Kila aina ya utawi, uchawi na matanzi ya kichawi na mitego ya kipepo na mapepo na majini, mahali popote walikoyapanda, walikoyaweka, ili aje yaninase, yaniue, yatayeyuka kama nta yeyukavyo mbele za moto, yatapeperuka kama makapi yapeperukavyo mbele za upepo. Jioni ya leo nayaambia mapepo, mitego ianze kuyeyuka. Yeyuka, yeyuka, yeyusha hiyo mitego, ichome kama ni kamba za nailoni zinavyoyeyuka kwenye kamba, kwenye moto. Mshumaa unavyoteketea ndivyo yatakavyoteketea. Makapi yanavyoruka kwenye upepo ndivyo yatakavyopeperuka. Jioni ya leo napeperusha mapepo, napeperusha majini, napeperusha kamba, napeperusha mitego, napeperusha matanzi. Wakati ninapita, kimbunga na kisulisuli viwapige wale walioniwekea matanzi ya ninasi. Ninaunguza unguza kila takataka, kila mitego, kila kamba, kila matanzi, mahali popote ninageuka kuwa kamba, naikamata, nafunga kila aliyenifungia akamatwe, akamatike yeye, aungue, ateketee yeye, kamba za uovu ziharibike, mitego inasuke, ikamatike, ikatwe, ivunjike. Kila tego, kila tanzi, kila kifungo kiungue, kiteketee kwa jina la Yesu. Wale waliotega maisha yako, waliotega watoto wako, waliotega tumbo lako, waliotega miguu yako, waliotega mikono yako, waliotega macho yako, jioni ya leo wakutane na mwali wa moto. Tuma mwali wa moto, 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 Roho Mtakatifu, choma wachawi, choma mapepo, choma majini, kila mahali ulipo, kila mahali utakapopita, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana wa majeshi, wewe ni moto ulao, kila mahali uliko, nasi ndiko tuliko. Jioni ya leo, mitego yoyote njia panda, mitego yoyote kwenye vivuko, mitego yoyote kwenye barabara, mitego yoyote kwenye mabwawa, mitego yoyote kwenye mito, mitego yoyote kwenye anga, mitego yoyote kwenye maji. Kama Daudi alivyoomba akasema, wameniwekea mitego njiani na uniokoe na matanzi yao walioyatega. Jioni ya leo naenda kuokoka kutokana na mitego ya mwindaji. Mtego wa mwindaji mahali popote ulikowekwa, kuwinda kazi yako, kuwinda watoto wako, kuwinda mipango yako, kuwinda malengo yako, kuwinda huduma yako, kuwinda kazi yako na biashara yako, leo haitakamatika, haitashikika kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.